Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Suzy Aisuri baby, na hii hapa ni E Updates kupitia PMTV. What's up? What's good? Yo, so leo bana kwenye E Updates, habari yetu ya kwanza kabisa ambayo inatufungulia ni kutoka kwa Nandy. Nandy jana ameshare screenshot ya DM ambayo alikuwa anachati na Usher. Usher alimcheki akamwambia, "You're beautiful, love your new banger, wanna give you a verse." Na Nandy akamjibu akamwambia, "Yo bro, let's do it bro, I'm ready." Afu then tunaona Usher alimtumia namba yake ya simu akamwambia, "Catch me ASAP," na Nandy akajibu akamwambia, "Sure bro," afu akaweka vile vimoji vya asante, yani nashukuru. Sasa basi wabongo tayari kama unavyotujua ni kwamba mambo yameshakuwa mengi tayari. Sasa bana, mtu mzima Baba Levo amecomment kutokana na swala hilo kati ya Usher pamoja na Nandy, na Baba Levo akaandika kwa kusema namba moja soon, huku anaweka vimoji vya kucheka, akamwambia mwambie Nandy Usher ni Jay Moe aliyechangamka. Jamani, Baba Levo ni kama amemkebei Nandy hivi kuwa kolaba ya Usher ni kitu ambacho ni cha kawaida sana, kwani Usher ni mkongwe kama alivyo Jay Moe Tanzania. Sasa Baba Levo pia ameenda mbali zaidi na kumtikisa Nandy kuwa muda si mrefu ataondolewa trending namba moja na Diamond Platnumz kupitia wimbo wake wa Mapozi ambao mpaka sasa Nandy ameshika namba hiyo kupitia kolabo yake na Ali Kiba na ngoma inakwenda kwa jina la Da. Kiukweli hata Mange Kimambi jana nimeona pia kwenye Instagram page yake ametoa maoni yake akamwambia Nandy kwamba ilikuwa ni mapema sana kwa yeye kuweza kushare na watu na kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Alikuwa anaona bora angeweka secret, angeweka siri kwa muda mpaka jambo lifanyike. Anamaanisha kwamba wachawi ni wengi sana kwenye industry, but so far so good. Mimi naamini kabisa kwamba collab hiyo itafanyika na kila kitu kitaenda fresh. So let's wait kwa remix ya Da, nyimbo kutoka kwa Nandy akiwa amemshirikisha Usher Raymond, Bongo Flava to the world baby. Hapa ni E Updates. Mimi naitwa Suzy Aisuri babe.